Kama unajua kuna kitu ambacho umechezea kibaya tu, jua leo utapatikana hapa kwa Mr. Ibabo.
Watapatikana kwa sababu hata ya hapa hapa kwetu ipo hapo Indiana ipo.
Kwa hiyo kuna hapa hapa nyumbani kwetu de.
Hapo hapo.
Vipi, tumecheza vibaya nini?
Hamna, aliyenitumia si ni Desi Classic.
Desi Classic mwamba.
Ndo aliyenitumia. Watu walikuwa shuleni afu wakawa wanakula vyakula, walitoka nyumbani wana maotipoti ya ugali.
Po.
HMG TV.
HMG TV. Fanya kukomenti, like, share popote tupo. HMG TV.
Bwana, mambo vipi? Nitokosi tena mzee baba, mzee madude, mzee maneno mengi, pesa kidogo. Nimekusogezea mwamba hapa mbele ya kamera, najua si mgeni katika macho yako, lakini mgeni katika TV yetu. Tungeomba kidogo ajitambulishe kwa majina. Mzee baba, unajulikana kwa majina yapi?
Mimi waga na majina mengi. Kwa kifupi waga naitwa Musigindi Jack B Ibabo des 20 Chimpiri Bupe. Le naitwaga Musigindi des 20 Chimpiridi Chimpro kwenye tendo masala tambe bo ya kaba ya kikondo na yake mbele ya kasoki. Ndo majina yangu hayo, mzee wa wazee.
Hiyo ndio kwa kifupi ndio ulituambia. Ukisema kwa urefu inakuweje kweje?
Kwa urefu naanza Ibabo Jack B Musigindi des 20 Chimpridi Chimpro kwenye tendo masala tambe bo ya kaba ya kikondo na yake mbele ya kasoki.
Mzee baba, leo nimepata fursa kubwa kukutana nawe katika shooting ya Dege, ila ningependa tuanzie hapa hapa ambapo tumekutana. Dege ana ngoma lake ambayo ameachia na wewe pia upo hapa. Kuna issue au vipi?
Yani mimi ukiniona vitu vya wasanii yeyote yule ambaye anashuti ujue kwamba kuna kitu ambacho kinanifanya niwe hapa, huenda labda ameniita ujue. Kwa hiyo tu nyinyi msubiri tu kwa ile video ndo mtajua kwamba ye ndio maana nilikutana naye kwa ile shooting ya Dege.
Kwa hiyo umesema huenda amekuita lakini hajakuita.
Hamna, hakuna mtu ambaye anaweza kaja sehemu kama hii isitoshe ni msanii pasipokuwa na wito, nitakuwa mimi najishusha brand. Lakini jamaa ameniita ndio maana niko hapa. Kwa kuwa na aliheshimia ile brand yangu. Kwa hiyo kwa kifupi na ndio maana niko hapa.
Kwa hiyo ndio amekuita kufuatana na brand yako. Wewe ni mwigizaji wa tunakuona sana sana kwenye movie na kwenye comedy. Sasa hapa ni mambo ya music. Unahusikaje hadi ya kutafute?
Wanakuambiaga kwamba muziki au music au muziki au music na comedy na movie waga vinaendana. Kutokana nini? Kuna baadhi ukiwa unafanya ile unafanya shooting ya ile mziki wako, kuna maigizo fulani ambayo inatakiwa iwekwe mle, na ndio maana Dege naye anashuti nani kwa ajili kuna baadhi ya vitu vyenye vinahitajika vya igizo igizo viwemo, na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kufanya baadhi ya vile vitu.
Poa. Tuache kwanza na Dege, tunataka tufuatilie kwanza mambo mawili matatu ambayo tunataka kujua na watu wengi walio wengi wanataka kujua. Wewe ni mtu ambaye video zako zinaenda viral na ni mtu ambaye unajulikana kwa sababu kuna akaunti nyingi wale wengi wanajificha kwa kuogopa maneno fulani, kashfa fulani hivi. Na kuna watu ambao wanasema kwamba huyu mwana akubita osadabu amposti paka bachi ba mtu amposti paka mama mtu ibabo ibabo ibabo. So hauja kupata comment zile za kukutishia au zenye kashifa mbaya mbele yako?
Hamna comment kama hizo uwaga sizipati, na sidhani kama nitazipataga, na kama nitazipataga basi nitakomana hali yangu, kwa sababu siku zote wanakuambiaga kwamba ukitaka kutoboa, yani mimi kwa kifupi nasema nikitaka kutoboa waga navaa miari. Kwa hiyo unaponilaumu hata ninapopost chochote kile, ukija kwangu nini na nini na nini, waga niko pose. Maneno yako tu nifanye mimi nivute kile kitu, kwa maana uliporekodiwa ile kitu mimi sikukuwepo. Kwa hiyo watu ndo wananitumia fanya hiki fanya hiki na nakifanya. Kwa hiyo mimi sijapataga nani lawama yoyote ile na wamama au watu wengine kuja kuna nini vile, kwa sababu baadhi ya wamama huwaga wanasupport hicho kitu.
Ngoja watu rudi katika hiyo point, nataka kusema kwamba video sema ambayo inarekodiwa unakuwa haupo. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakusupport kwa kazi yako kwa kurekodi ili wakutumie, au ni watu tofauti tofauti ila unajuana nao?
Hamna, baadhi ya watu wengi hata naweza nikakuonesha kwenye Instagram yangu. Baadhi ya watu waga tu nakuta tu kwenye Instagram wanatuma eti watu wa North Carolina, watu wa sehemu ya wapi, watu wa huku, watu wa huku, waga nakuta tu vile. Kwa hiyo nataka useme kitu fulani. Mimi na
Kwa hiyo kwa sasa umesema tukiangalia utakuta vipo. Hivi kuna zingine ambao umeshaandaa kama vile coming soon?
Ni saba, ni nyingi.
Saba zipo.
Niliposti ya nane, ya nane ndo ilikuwa hii ambayo nimeiachia majuzi juzi ya vijana wa Ayo wako na doda kwenye midodo ya watoto.
Wale vijana walikuwa wanatoka katika michezo ya watoto. Hivi aliokusanua kwamba hiyo ni michezo ya watoto alikuwa ni nani?
Wale watu ndo walinitumia, walirekodigi video afu wanasema kwamba waseme hivi, waseme hivi, wako na nyang'anya watoto midodo yao, wao wanaikalia kujipachika kule kumidodo.
Ah, poa poa. Hiyo nimesikia vijana wa hiyo mjiheshimu bwana. So watoto wanacheza afu mje wamefanya nini?
Yani waliwatoaga watoto, yani watoto wako wanacheza.
Yaani mumenyanyasa watoto.
Yani waliwanyanyasa. Kuko umoja mwenye anavaa kale kaborka hivi kama kaporte bebe.
Kale ka porte bebe.
Newe njoo anakuwa anasukumiwa hivi anaenda, anasukumiwa hivi anaenda.
Mtu mzima. Wewe mchezo ambao unacheza ndio ulikuwa wenyewe anasukuma hivi au vipi?
Wenyewe yani mtu yuko nyuma yake na yeye anaanza kusukumwa hivi, anarudia hivi.
Ah, hiyo imekuwa kali zaidi. Hivi katika video yako zako ambao umeshatuambia kwamba kuna coming soon kama 7 hivi. Hiyo watu wategemeni zitakuwa ni state zipi au ni siri zipi?
Seti ziko nyingi, kuzitaja ndo siwezi.
Moja tu coming soon. Coming soon ina jina.
No comment. Wisconsin ndio ya kwanza.
Watu wa Wisconsin mjiandae. Kwa hiyo kama unajua kuna kitu ambacho umechezea kibaya tu, jua leo utapatikana hapa kwa Mr. Ibabo.
Watapatikana kwa sababu hata ya hapa hapa kwetu ipo hapo Indiana, ipo.
Kwa hiyo kuna hapa hapa nyumbani kwetu de.
Hapo hapo.
Vipi tumecheza vibaya nini?
Hamna aliyenitumia si ni Desi Classic.
There's Classic Mwamba.
Ndo aliyenitumia. Watu walikuwa shuleni afu wakawa wanakula vyakula, walitoka nyumbani wana mahotpot ya ugali.
Umetusanua kumtoboa mwamba umoja katika wale watu ambao wanakushare video kama na hizo. Ungetusaidia mwingine ambaye kupatia hiyo ya watu wa hiyo.
Ule jamaa simjui, kwanza ndo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza mimi kuongea naye.
Kwa
Alinitumia tu, yani mimi sikujibiaga chochote, nikasema asante. Yani mimi na ule jamaa tu ujuani, hatunaga maongezi, labda alinifahamu kupitia huku ambao tuna nani.
hiyo ulimwambia tu asante, ukuwa na mengi ya kumpatia.
Sikuwa na mengi, sasa amenitumia video nifanyie kazi na mimi natafuta viewers, natafuta follow. Ni lazima ukinitumia kitu nikitendee kazi ili kitembea basi kiwe na brand nzuri.
Poa poa ndugu yangu. Kuna neno hapa ambalo nataka unisaidie kusema. Kama vile nikikuulizia Ijumaa ni siku gani unaweza ukanijibieje?
Mimi sijui Ijumaa huaga ni siku gani. Yaani mimi tu huaga nasikia Ijumaa, Alhamisi, nini na nini. Yaani sijuagi kama huaga ni masiku gani. Kwa hiyo
Kwa hiyo kwenye siku haupo.
kwenye siku huaga sijui, labda tuende Mkiingereza na kuambia today, Friday, Monday.
Sipo huko ndugu yangu. Nataka unisaidie kusema neno moja. Kipi kikusikitishacho?
Hiyo neno mie shinjo siwezi kusema. Kipi kikusikitikishacho?
Unasema?
Kipi kikusikitikishacho?
Ndugu yangu mbona umefaulu?
Nabasha.
Umeua.
Kipi kikusikitikishacho? Eko.
Ewa mwamba hapa amefanikiwa kulipasua kwa sheni langu. Kiswahili Kiingereza tena hicho. Kulipasua neno langu hapa. Au vipi? Samahani kwa Kiingereza kingi japokuwa tumekuiti shule. Wewe bwana, mambo vipi?
Ni wana fresh.
Mbona unacheka?
Amna, nimefurahi bro, nimefurahi. Mimi waga ni mtu ambaye waga napenda vibe all the time.
Poa ndugu yangu, ningependa sasa turudisha nyuma katika hii situation ambayo nimekukuta hapa huko katika location ya Dege hapa ni Indianapolis, eneo la Park Downtown huku. Sasa sijui kama hapa wewe utaonekanaje, yani itakuja kweje huku.
Kwa kifupi, kama waga unafuatilia comedy zangu, mimi sehemu zote zile waga naonekana kama mzee, ndo sehemu zangu mimi waga nawekwa. Kwa hiyo
Kwa watu wategemee na wajua kwamba Dege amekupatia kidogo ya mtonyo nini.
watu wategemee Dege. Dege sio maskini. Dege sio maskini.
Kwa hiyo kidogo ana mkono.
Na ndio maana niko hapa, kwa sababu ingekuwa ni bure basi labda ningekuja, lakini nisingefanya nilivyostahili.
Kwa hiyo tumpatie hongera zake Dege.
Mpeni hongera zake Dege.
Na ngoma yake imekuvutia kwa lipi hadi ndio ukaona uje tu uonekane, yani ukamkubali japo tukiachana tu na pesa. Hadi sasa unajua kuna watu unaweza kapewa pesa kile akasema kitu sijakifurahia sionekani. Lakini inaonyesha kabisa kuna kitu kimekuvutia ndio maana na wewe umekubali kuja kuonekana. Ni kitu kipi au ni kitu gani?
Cha kwanza mimi nakwambia USA hakuna msanii kama Dege. Nisikudanganye. Kitu ambacho kilichonivutia katika ngoma yake ambayo tunaifanyia kazi, Mkibembe tunaitaga ni mahano. Yaani ni yale maneno ambayo yeye aliyatoa katika ile ngoma. Bro, Dege hakunilipa, lakini nilijisikia nikaja nikasema acha nije nifanye hivi. Kutokana na nini? Jamaa aliimba ni nyimbo nzuri. Marekani mzima, USA nzima, hakuna msanii wa hapa USA mwenye aishawahi kufanya vizuri kama Dege. Kwa sababu gani?
Amefanya vizuri kwa ngoma hiyo au kwa kufanya vizuri tu Amerika nzima? Nikusanua hapa.
Kwa kifupi kivyangu mimi anafanyaga vizuri katika Amerika mzima. Nikuambie kwa nini nasema hivyo.
Ya, hiyo ndio nitaka kujua kwa nini unasema hivyo. Yaani unataka kumtia sehemu ya kwanza vile.
Aha. Kwa sababu kipindi Dege alipoanza mimi nilikuwa naye. Kipindi Dege alipoanza alikuwa anachukua simu mbili. Anachukua simu na simu nyingine, hii simu anaiweka kwenye speaker, anaanza enda kwenda kuimba nipeleke nipeleke lele lele lele. Kwa hiyo huyu jamaa namjua na nikaona kwamba nikajua huyu jamaa atatokaga tu ipo siku. Kwa sababu gani? Huyu jamaa cha kwanza nyimbo zake haziko za kupurupuka pu. Ni jamaa mwenye anaikaa chini anasema kwamba hivi jamii inaendelea inaenda wapi? Unakuta jamaa akitoa kitu kinakuwa kina hit. Wasanii wengi wa USA bro, fuck, wananunua views. Wasanii wengi wananunua promote. Lakini
Tungeomba tu kidogo tusanue mmoja ambaye sha kuuza views afu ukamjua.
amna, ni wengi tu, maana na mimi niliwahi kuwa msanii kuanzia 2007.
Tusanue moja au na wewe shaiba.
Amna, mimi, na ndio maana nasema hivi, mimi niliwahi kuwa msanii na najua wasanii wengi ambao waga wanatumia vitu vya kufanya promotion.
Tusanue mmoja tu.
Amna, mimi siwezi nikasema hivyo.
Sanua mmoja.
Shina tenda.
Basi yule ambao unamchukia.
Simchukii msanii.
Yule ambao unampenda.
Nampenda wote.
Chanua yule ambao unajua unapenda sana yule.
Mimi nasema hivi, siwezi nikasema chochote kile. Yaani hapo ni no comment, no yana kimya, na ukiendelea kuuliza no yana kimya.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba Dege yeye anakuwa haibi views wala promote vitu vyake kwa kutafuta promoter ili kumnunua, mambo kama hayo.
Bro, msanii wa kujielewa aweze kanunua views bro. Kama Dege bro, ukiangalia ngoma zake zote, unajua ngoma za Dege haziwezi zikasemwa kwamba zinanunuliwa viewers. Lakini ukiangalia ngoma za wengine watu unakuta unafanya kuangalia, ona viewers, ona like, ona comment, unasikia? Lakini huyu jamaa alivyoanza kuposti ngoma yake ya kwanza, waite waje, ilikuwa ni viewers ni vile vile tu. Lakini ukikuta msanii mwingine akipost unakuta isha kwa kuma 3 4 5. Waga ni uongo bro. YouTube mimi naitumia, nilianza kuitumia YouTube zamani bro. Na najua mtu akiposti kitu najua hapa anaiba kitu. Lakini Dege ukiangalia ngoma zake zote bro, sio tena namsifia bro. Unasikia?
Unasema reality.
Niko nasema reality. Reality ndio anasemaga Waingereza.
Yaani wewe kichana kama Kiingereza ujue, lakini watu wengine sisi tumequit school.
Hamna shida, kuquit sio kitu.
Unawaambiaje watu kama sasa ambao tunaquit school? Sasa umesema kuquit sio kitu.
Yaani nasema kwamba kuquit sio kitu. Kuna wanaoenda shuleni wakakata miaka miwili mitatu minne hawajajua hata kuongea Kiingereza. Lakini wewe ambao uko nyumbani una muda kukaa baada ya miaka miwili, miezi kadhaa unaanza sema Kiingereza na kukielewa. Kwa hiyo kwenda shule haimaanishi ndio unaenda kujifunza Kiingereza bro. Fuck.
Unaenda kufanya nini shule?
Unaenda kusoma tu akuoneshe fanya matematike nini na nini. Lakini anakuwa anakuambia kwa ile lugha kuna unakuta unakaa this is good
Hii imeenda.
yeah.
Poa mzee baba, hapa tumepiga story moja mbili tatu hapa na mzee Ibabo alimaarufu kama Ibabo. Hiyo yake ya chimpingi sijui chinkonto chinkonto, hiyo tutajua na inbox. Tungeomba kidogo aseme machache yake hapa mbele ya kamera ili msikie ana nini moyoni. Tutolee yako ya moyoni mawili matatu tu tuambie mbele ya kamera.
Mimi cha kuambia ni kwamba mimi nitasema, sitosema mawili bali nitasema zaidi ya mawili. Mimi cha kuambia ni kwamba endeleeni kukaa kwa hii TV ya HMG TV. Hii HMG TV, HMG TV inawaleteaga vitu vikali. Kwa hiyo tafadhali jaribu kuwa unafuatilia hii TV. Na kingine ambacho naweza nikasema right now tuko kwenye shooting ya Deg Juma. Kwa hiyo bibio ni motenda, endelee kukaa ku channel yake ya Dege, msapoti kazi yake. Na cha pili, mimi waga bananiita Ibabo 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 Muzigindi destwentwe chimpridi chimproko enyotendo masala tambe boyaka bayake kondo na yake mbeli yake iya kasoki. Ndo majina yangu hayo baba. Asante.
Sema Tokosi ni mwamba.
HMG TV.
HMG TV. Fanya kukomenti, like, share popote tupo. HMG TV.